Ningependa kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipatia na pia ningependa kuzungumza kwa habari ya neno la Mungu. Na neno la Mungu hili ninaomba Roho Mtakatifu mwenyewe aweze kuzungumza na watu wake kwa kunitumia mimi kama chombo kwa ajili ya utukufu wake. Na kitu ambacho ningependa nizungumze ni mstari wa Methali sura ile ya kwanza mstari ule wa 12. Maandiko yanasema kwamba tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama washukao shimoni. Tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni. Ni andiko ambalo ni pana sana, na kama ni somo ningeenda kuliandaa, ningeliandaa kwa upana zaidi. Ni kwa habari ya kushuka kwa meza hai kama kuzimu. Na wakati huu wa mwaka 2024 kuna matukio ambayo yatatokea katika nyanja za kitaifa. Ni matukio ambayo ya kufurahisha na ya kusikitisha. Lakini tukio kubwa kabisa ambalo litatokea katika mwaka 2024, jiwe moja litaua ndege wawili. Ni mwaka ambao wa kihistoria na Tanzania itaandika historia mpya, ambapo jiwe moja litaua ndege wawili, na jiwe hilo moja halitozuiliwa kwa mikono ya mwanadamu, na hilo jiwe moja litashuka kutoka mbinguni kama vile Danieli lilivyoshuka jiwe likaipiga ile sanamu, ndivyo jiwe hilo litakaposhuka kutoka mbinguni na litaenda litapiga. Ni utabiri ambao Mungu anasema kupitia neno lake. Na kitu kingine ambacho ningependa kukizungumza ni kwa habari ya hizi ajali ambazo zinatokea. Ni mwaka ambao kiukweli kama Watanzania, kama watu ambao tunamjua Mungu, wawe ni Wakristo wawe ni Waislamu, tukemee hizi roho chafu na tuweze kuzishinda. Na kwa habari ya taifa la Israeli, ningependa kurudia kitu ambacho nilikisema. Kuna maandalizi ya kujenga hekalu katika taifa la Israeli, ile hekalu ambalo litakuja kujengwa katika nyakati hizi za mwisho. Lilikuwa linazungumziwa katika maandiko kwamba hilo hekalu litaenda kujengwa katika taifa la Israeli, na wakati wake umefika wa hekalu hilo kujengwa. Na maana kwamba Israeli mchakato ushaanza na litaenda kujengwa hekalu hilo. Na kwa habari ya vita ya Urusi na Ukraine, kuna jambo ambalo litatokea litawashangaza watu. Hiyo vita inaenda ukingoni. Vita ya Urusi na Ukraine ni vita ambayo itaenda kuishia mwaka 2024. Vita ya Urusi na Ukraine zitaenda kumalizika au zitaenda kufikia mwafaka. Yaani ni mwaka ambao utakuwa na mikakati ya kuimaliza vita hiyo. Sasa turudi katika maandiko yetu katika kitabu cha Methali sura ile ya kwanza mstari wa 12. Tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao shikao shimoni. Ni maandiko haya yanasema huu ni mpango wa kuzimu, kwamba tuwameze hai kama kuzimu. Maandiko, kuzimu ina tabia ya kuwameza watu, na somo hili tutaliandaa, na kweli hivi vitu utaanza kuviona katika mwaka 2024. Kuna matukio ya watu kupotea, kuna matukio ya watu kutokuonekana. Ni matukio ya ajabu sana, na matukio mengine ambayo haujawahi kuyasikia tokea uzaliwe, na ni matukio ya kutisha. Sasa ninatamani tuliandae somo ili tuweze kuyafafanua haya mambo. Kanisa kiukweli, swala la ushoga, ninapenda kuzungumza kwa habari ya Vatican, kwa habari ya Papa kuhusu swala la ushoga. Kuna adhabu itakuja kutoka mbinguni mwaka 2024. Kuna adhabu kali itakuja juu ya ushoga unaofanywa katika kanisa hilo. Ni watu wachache tu wanaruhusu masuala ya ushoga. Na pia ninapenda kuyazungumza haya kwamba tuweni wa kweli, Mungu ataenda kuiadhibu Vatican. Yaani Mungu amekasirika, tushuhudie adhabu, adhabu ambayo hujawahi kuishuhudia duniani ndiyo itakayoenda kutokea, na hakuna mwanadamu yeyote yule atakayeweza kujizuia.
Kwa hiyo ndugu zangu, swala la ushoga pia tusilichekee, tulipinge, kwa sababu hii ni hila ya mpinga Kristo katika kuliharibu kanisa la Mungu, na Mungu hajakubali, kwa sababu wakati wa uharibifu bado haujafika. Yupo yule azuiaye, kama maandiko yanavyosema. Kwa maana kwamba Mungu anaadhibu, na tutaenda kushuhudia katika mataifa ambayo yanaruhusu masuala ya ushoga, kuna vitu vitakuja kutokea vya ajabu katika hayo mataifa, na hao watu wanaofanya ushoga kuna vitu vya ajabu vitawapata. Mwaka 2024 ni mwaka ambao kiukweli una matukio mengi sana, na tutashuhudia wazi Mungu atakavyoanza kuadhibu watu wanaoruhusu ushoga katika taasisi za kimungu. Mungu ataenda kuadhibu. Na kama hivyo, ndugu zangu, tuendelee kumwomba Mungu. Asante.